Hello wapenzi wafuatiliaji wa channel yangu, leo hii naomba tuangalie dalili za ugonjwa wa corona. Nimepata meseji nyingi kuhusiana na dalili za ugonjwa wa corona baada ya kuposti video zangu zinazohusiana na ugonjwa wa corona. Na watu wanakuwa nasikia mtu anasema unabanwa mbavu, unaumwa kichwa, lakini watu hawajui unakuwa unajisikiaje. Na kabla ya kuendelea, naomba note kwamba dalili hizi zinaweza kutofautiana kati ya mtu na mtu. Sio ukiwa na corona unakuwa na the same symptoms na mtu mwingine, zinaweza kutofautiana. Cha msingi kapime, ujihakikishie hauna huu ugonjwa, au ukiona dalili moja kati ninazoenda kuzitaja, please kapime. Siku ya kwanza na ya pili, mgonjwa anakuwa anahisi kama ana mafua ya kawaida, ila koo lake linakuwa kama linakauka na anakuwa hajisikii kuchoka. Katika hii point au katika hii siku ya kwanza na ya pili, mgonjwa anaweza kawa anaendelea kula na kunywa kama kawaida bila shida yoyote. Lakini siku ya tatu mgonjwa anajisikia kama ana kikohozi na koo lake linazidi kuumia kila kikohoa, joto lake la mwili linakuwa na la nyuzi la 36.5 degree centigrade. Pia anaweza akaanza kutapika au akawa anatapika kabisa katika hii siku ya ngapi? Hii siku ya tatu. Lakini siku ya nne maumivu kwenye koo yanakuwa makubwa, anahisi kuchoka, joint zinaanza kuuma au kuumia, mwili, joto lake la mwili linapanda kufikia kutoka kwenye 36.5 degree centigrade mpaka 37 degree centigrade. Hiyo ni siku ya nne, kunakuwa na mabadiliko kama hayo. Siku ya tano na mpaka siku ya sita joto la mwili linapanda hadi 37.3 degree centigrade mpaka 38 degree centigrade. Pia kifua kinaanza kubana, anashindwa kupumua vizuri, joint zinaendelea kuuma na wengi wanashindwa kutoka vitandani. Yaani huu ndo muda ambao mtu anajisikia kama hataki kutoka kitandani, yani anakuwa na maumivu kila sehemu. Na mara nyingi wengi hapa ndo huwa wanaenda hospitali. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni dalili kuu tatu ambazo zipo common, lakini kuna dalili nyingine zilizotokeza katika huu ugonjwa ambayo ni dalili ya kushindwa, yani kushindwa kusikia harufu yoyote, kushindwa kula au kutokuwa na ladha, kutokuwa na hamu ya kula, kutosikia ladha ya chakula, kuumwa kichwa. Lakini pamoja na yote, mimi natoa angalizo kwamba ukisikia dalili moja kati ya hizo nilizozitaja au ukisikia mabadiliko kwenye mwili wako, nenda ukapime kusudi uweze kudhibitisha, uweze kujihakikishia kwamba hauna hivi virusi. Angalia video zangu zilizopita, zina maelezo jinsi ya kujikinga, na tutaonana muda unaofuata. Asante.